Karibu katika mahubiri ya leo katika mafundisho ya Biblia. Leo tuko katika kitabu cha Isaya. Leo tarehe 10 Oktoba, siku ya Alhamisi 2019. Tuko katika sura ya mwisho ya Isaya, mlango ule wa 66. Unaweza kusema sasa ujumbe ni nini? Ujumbe wa leo unaweza kusema ni kuhitimisha Isaya. Kichwa cha habari unaweza kusema ni kuhitimisha Isaya, lakini tuna mistari mingi, sio michache, alafu naona ni mirefu mirefu, iko kama 24, iko 24. Kwa hiyo tutajaribu kuipitia yote. Na baada ya hapo ni vizuri tuendelee kusoma neno la Mungu, ni jipya kila siku. Hoja pamoja na kuhitimisha Isaya, kuna hoja nyingi nzito, lakini naweza kusema nilizoziona, ya kwanza kabisa Mungu anatuambia kwamba hakai katika mahekalu yaliyojengwa kwa mikono ya wanadamu. Lakini tutaona pia Mungu anaongea kwamba anataka watu wanaotetemeka na kuhofu wanaposikia neno lake. Lakini Mungu anaonyesha pia hapo katikati. Yaani hivyo ndo naweza kusema ni kama ni theme zilizomo katika sura ya mwisho ya Isaya. Anaongelea pia jinsi atakavyo iadhibu dunia ya watu wengi wasiotaka kumsikia Mungu, lakini atakavyo wapa thawabu watu waliomtafuta au waliokuwa tayari Mungu alipotafuta, alipoita wakaitika. So anaita ni Mungu, sasa kazi yetu ni kuitika. Atakapo thawabu yake atakayowapa na hasa ndo kama hoja kuu nne nilizoziona huko. Ya kwanza tumesema kuhitimisha. Ini ya pili tukasema ni Mungu hakai katika mahekalu haya. Ukiona watu wanahangaika na kujenga mahekalu, ujue Mungu actually hayumo katika huo mpango. Na sadaka naziongelea sana. Lakini Mungu anapenda watu wanaotetemeka wanaposikia neno lake, analirudia sana. Pointi ya pili, ya tatu actually ya nne, anaongelea jinsi atakavyo walipa adhabu ya moto. Anasema atakuja na moto na nini wa dunia isiyotaka kumsikia, na ndio walio wengi. Na pia thawabu kwa wale watu ambao watakuwa wamemsikia alipoita. Tuende katika kitabu cha Mhubiri mlango ule wa 7. Mhubiri 7, ukirudi nyuma ya Isaya kuna wimbo ulio bora, kabla ya pale wimbo ulio bora kuna Mhubiri. Mhubiri mlango wa 7 sio mbali na pale ulipokuwa. Mhubiri 7 mstari ule wa 8, Biblia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Kwa nini nasema huu mstari umekujaje hapo? Nimeuleta tu kwamba Mungu anasema ni heri siku ya kuihitimisha Isaya milango 66 ambayo karibu imegusa. Tuliona kwamba Isaya ina milango 66 inayoenda kwa karibu sambamba karibu na Biblia yenye vitabu 66. Na mtakumbuka kwamba Isaya mlango wa 40 ndio ulianza kuongelea mambo jinsi Yesu atakavyokuja. Alishatabiri habari za Yesu mara nyingi sana huko nyuma. Lakini mlango wa 40 kama unaanza sasa mambo yaliyo kwenye Mathayo na kuendelea na mambo ya mwishoni mwa Isaya. Umeona muda wote tulikuwa tunaisoma sambamba na Ufunuo. Kwa hiyo Isaya ni kama Biblia ndogo. Sasa kile kitendo cha kuwa tunamaliza mlango wa mwisho tukiwa tulikuwa tunasoma na sura tofauti tofauti za na karibu na Biblia yote. Basi ni heri mwisho wa jambo, ni furaha siku ya kumaliza. Kimsingi ni kama siku ya kuhitimu. Mimi nafikiri kuhitimu Isaya ni kitu kikubwa kuliko kuhitimu cheti au elimu fulani kimsingi. Mbele ya Mungu kuijua Isaya ni kitu kikubwa sana kuliko kujua kitu chochote kingine cha ambacho wanadamu wanafanya sherehe kubwa siku. Kwa hiyo leo tunahitimu. Wiki ijayo kama tulivyosema tutakuwa tunaanza kitabu kingine. Tulisema tutaanza na vitabu vya Samuel, Samuel wa kwanza. Lakini milango 66 ilikuwa ni safari ndefu. Tulianza mwaka jana kabla ya mwezi wa 9. Kwa hiyo ni zaidi ya mwaka na kitu. Kwa hiyo na kupongeza wewe mlio wengi mlikuwepo muda wote, wachache ambao hatukuweza kupatikana wakati huo. Nayo ni mapenzi ya Mungu au ni mapenzi ya dunia sijui. Lakini Angalau kulikuwa kuna masikio yanayosikia sura moja kwa sura moja, sura moja kwa sura moja, mpaka sura zote 66 zikasikia masikioni mwa Mungu wetu. Mungu awabariki sana. Nilikuwa natafuta labda zawadi nikawa napambana pambana sikuiwahi kuipata mvua ika. Lakini kimsingi Mungu ataendelea tu kutafutia zawadi yake. Mungu awabariki sana. Mungu ajibariki pia. Kwa hiyo heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Basi tuende katika mlango wa leo. Mstari wa kwanza anasema hivi. Bwana anasema hivi. Mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Mstari wa pili anasema maana mkono wangu ndio uliofanya hivyo vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Mstari wa pili ndio unaishia pale. Hem, tutoke twende katika kitabu cha Nyakati wa pili mlango wa 6. Twende haraka, tuna mistari mingi, kwa hiyo tuna vitu vingi. Kuna hoja nzito nne, kwa hiyo lazima twende haraka. Nyakati wa pili mlango ule wa 6 mstari wa 18, mstari wa 18 Nyakati wa pili, katika vile vitabu vya Samueli wa kwanza wa pili, Mfalme wa kwanza wa pili, Nyakati wa kwanza wa pili, ndo huko tuliko. Nyakati wa pili mlango ule wa 6 mstari ule wa 18 Biblia inasema hivi. Nyakati wa pili 6:18 Biblia inasema hivi. Lakini Mungu je, yamkini atakaa na watu duniani? Tazama mbingu na mbingu za mbingu za juu hazikutoshi, sembuse nyumba hii niliyoijenga. Walakini umwangalie mtumwa wako anayeyaomba na kusihi, Bwana Mungu wangu. Ni Sulemani mwana wa Daudi akiwa ana ndo aliyejenga hekalu lile la kwanza. Mnakumbuka kwamba alikuja kuvunjwa na Nebukadneza, kaja kujengwa tena na akina Zerubabeli na akina baada ya kutoka utumwani Babeli miaka 70 baada ya hapo. Kwa hiyo likawa limevunjwa la kwanza, likajengwa la pili, ndio Yesu akalikuta likaja kuvunjwa. Na sasa hivi mnavyoona kuna michango inapita makanisani kwenda kujenga hekalu. Actually itakuwa ni hekalu la mpinga Kristo kwa sababu Yesu alishamaliza haji kukaa kwenye hekalu la binadamu. Biblia inasema Mungu hakai kwenye hekalu. Sasa hivi kuna kampeni za kujenga hekalu la tatu. Yaani ni cha kwanza, cha pili, cha tatu. Kama ilivyojengwa la kwanza ikavunjwa, la pili ikavunjwa, sasa inaenda kuvunjwa la tatu, na muda wote yalikuwa yanavunjwa kwa sababu ya dhambi za wanadamu. Lile la kwanza lilivunjwa kwa sababu ya dhambi za wanadamu. Zilivunjwa na Nebukadneza, Mungu aliyemtuma. Anasema Nebukadneza mtumishi wangu, aenda kalivunje puzi. Sasa Mungu kwa hiyo unaona kwamba Sulemani yuko anaongea sambamba na Isaya. Sulemani kimsingi yuko nyuma kabla Isaya hajaja. Isaya alikuwepo wakati wa baadaye sana, kwenye wafalme wa baadaye sana. Anasema je, Bwana yuko Sulemani anatimiza sheria aliyopewa na baba yake Daudi. Daudi alitaka kujenga hekalu, Mungu anasema hapana, we Daudi ulifanya kazi nzuri ndio, lakini kwa ajili ya ushuhuda wa wanadamu yamkini. Mungu alikuwa amemkubali Daudi sana tu. Lakini anasema hapana, una mikono, una damu nyingi. Na Mungu alikuwa amemtuma zile damu kuzimwaga. Lakini anasema kwa sababu labda yamkini mimi nahisi niseme kwamba sikuchunguza sana, lakini Mungu hawezi akamchagua Daudi alafu akasema kwamba umechafuka. Kwa hiyo akasema mwanao ndiye ataje. Sasa alivyolijenga Sulemani analiombea na kumtukuza. Sulemani hapo hajaanza kukengeuka. Wale wanawake 1000 hawajampeleka kwenda kuabudu kila miungu ya dunia michafu. Anasema Bwana, wewe mbingu za juu kabisa. Paulo anasema alibebwa mpaka mbingu za tatu. Sasa Mungu inaonekana mbingu labda zina level. Anasema wewe huku kwenyewe hutoshi kwenye mbingu. So, kumbuka mbingu Mungu atakuja kuzivunja zenyewe. Mbinguni tunaona sehemu takatifu, lakini kwa Mungu hapamtoshi, Biblia inasema. Anasema kwanza hapo ni sehemu yangu ya kukaa. Yaani mbingu ni kiti. Sasa nyewe mnataka kunijengea kitu kikubwa kuliko kiti kama nyumba. Leo hii makanisa maimani mengi karibu yote, msukumo wao mkuu tujenge hekalu Kubwa sana. Tumjengee Mungu mijengo mikubwa, tulete sadaka nyingi. Muda wote Mungu anasema mimi mtanijengea nyumba gani? Sina nyumba ya kujengewa mimi. Kwa hiyo tufike sehemu fulani ujumbe kama huu ambao yamkini labda sio doctrine kubwa sana, sio doctrine kubwa sana. Doctrine kubwa ni mambo kama wokovu, mtu anafikaje mbinguni? Doctrine kubwa ni namna ya kumwabudu Mungu na kumtii Mungu, kumsikia Mungu, vitu vizito hivyo. Lakini hata hii anasema hebu tuangalie Mungu anabeza watu mipango ya kumjengea Mungu majengo makubwa. Hivyo vitu vipo mpaka leo. Sana tu. Ili somo utasikia Isaya imepitwa na wakati. Isaya itapitwaje na wakati? Wakati matatizo yaliyo anayokataa Isaya anayohubiri dhidi yake ndiyo yameshamili leo hii. Toa sadaka, fanya vitu gani, si vitu gani, tumjengee Mungu, sijui nini. Hamna, Mungu anasema huna. Hem tuende katika, nafikiri unaweza ukajua tunakoelekea kwenye Agano Jipya. Mathayo 24. Unaweza kupata kwenye Marko 13, Luka 21, lakini tuisomee sehemu moja Mathayo 24. Biblia inasema mstari wa kwanza, mstari wa tatu actually. Okay, tuanze mstari wa kwanza. Anasema Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake akamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu makubwa makubwa yale. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambia, halitasaliwa hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Kwenye Luka anasema na kuondoshwa. Kwa kama Mungu kila sehemu naona Sulemani anamwambia Mungu mambo ya kujengea nyumba sio kitu cha msingi. Yesu mwenyewe anasema kwamba haya mahekalu mkishajenga mkayatabikia sana yatavunjwa, mlipoteza muda wenu sana. Okay, je, Mungu anasema kwamba tusijenge nyumba za kuabudu? Hapana, sio ujumbe wake. Sio ujumbe wake. Ujumbe ni kwamba kuna vitu vya muhimu sana kuvifanya kwa Mungu kuliko kuweka mbele michango ya masadaka na majengo na mambo makubwa makubwa na magari na vitu gani. Hapana. Kama majengo na majumba yangekuwa ni sababu Yesu angeyajenga mwenyewe siku alipokuwepo. Lakini anasema mimi hekalu nitakalojenga ni hili ambalo ni mwili wangu. Mungu alikuwa anaongea habari za wokovu, ndio alikuwa anataka, na anataka leo hii watu weke bidii kwenye wokovu na kuisikia sauti ya Mungu. Hataenda sana sana kwenye hiyo mistari kwa sababu sura ya leo ni ndefu kidogo. Mstari wa tatu, mstari wa pili anapoishia anasema hivi. Analinganisha, anasema lakini, nusu ya mstari wa pili anasema lakini, but mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Muda wote Biblia, Yesu alipokuja hakutafuta watu wenye nguvu na mamlaka. Paulo anasema nilipokuja, mlipoitwa mara ya kwanza Mungu hakutafuta, hamkuwa watu wenye hekima kubwa na watu wenye vyeo na watu wenye sifa za kimwili. Hapana. Sema Mungu alikuwa anatafuta watu wanyonge, walio tayari kutetemeka wasikia neno la Mungu. Leo hii neno la Mungu kwanza halisomwi. Likisomwa ni kwa makusudi ya kutimiza tamaa za wanadamu. Lakini hata hilo linaloitwa la Mungu dogo linalosoma kamstari kamoja, watu wanaingia kanisani wanasikia kamstari kamoja. Nako kakisoma hakuna ile hofu ya Mungu ndani yake. Hakuna ile kama kulitamani neno. Daudi anasema shauku yangu. Mungu anasema neno lako limekuwa ndio shauku yangu. Hakuna shauku ya neno la Mungu. Yaani watu wakisikia Biblia, sasa hivi ukihubiri Biblia ndipo unatengeneza maadui. Yaani kiwango cha maneno ya Mungu unayoyasoma kwenye neno la Mungu ndipo unaendelea kuudhi watu. Watu wataka kusikia neno la Mungu. Mungu anasema watu watakaotetemeka wasikia neno langu. Mungu tunakutaka utusaidie Bwana. Tumefunga tatu kavu, tunaomba utusaidie mpaka wiki nzima, sijui nini. Mungu anasema mimi nawatafuta watu wanaosikia neno langu. Isaya ni neno la Mungu. Umeisoma Isaya? Unaenda unatafuta maneno. Ndivyo. Wengine kabisa hata neno la Mungu halipo. Sasa hivi neno la Mungu limekuwa shutumu. Mtu anayesoma neno la Mungu, kanisa linalohubiri neno la Mungu, ndivyo unavyoendelea kuchukiwa.
Lakini Mungu amesema muda wote lazima ajitwalie masalia ya watu wachache walio tayari kuisikia sauti ya Mungu. Hata mitume. Kulikuwa kuna taifa kubwa na mataifa jirani, lakini watu walikuwa wanamfuata Yesu walikuwa sio wengi. Wengine walikuwa wanaenda tu kwenda kumshangilia, utafikiri labda ni kwenye sherehe tu na kula mikate na kuondoka zao. Lakini waliokuwa wanamsikiliza Yesu anahubiri katika Yohana 6 mstari wa 60 pale na kuendelea, akahubiri watu wakasema pale. Haya maneno sio yenyewe haya. Maneno magumu, ni nani awezaye kuyasikia? Maneno ya Yesu hawakuyataka, walitaka hubiri vitu wanavyofurahia kusikia. Unaenda kubarikiwa sasa hivi. Lete kasadaka kako kazuri. Amina. Haleluya. Haleluya, kalete kasadaka upate njozi yako, upate muujiza wako. Yesu akawaambia maneno mazito. Akawaambia mtu ambaye hayuko tayari kubeba msalaba wake kila siku ajitwishe msalaba wangu. Wao wanataka baraka, yeye anawaambia beba msalaba. Beba msalaba, kusanyika siku ya Alhamisi. Njoo siku zina mvua zinanyesha, umechoka umefanya nini? Njoo Jumatano, Alhamisi, Ijumaa unafanya kazi ya Mungu, peleka neno la Mungu. Waliposikia hizo wakasema hapana, hili neno ni gumu, wakaondoka, wakamwacha, wakawa hataki tena kuambatana naye. Akamwambia kina Petro akasema, na ninyi mnataka sasa kuondoka? Alikuwa haogopi mtu. Petro akasema bana, hatuna pa kwenda. Wewe ndio maneno ya uzima. Ndio akina Petro. Kuna Petro wangapi duniani leo? Lakini wapuuzi wa namna hiyo wako wengi duniani. Petro huwapati wengi. Watu wanaotafuta neno la Mungu. Juzi Petro tulikuwa tunasoma jana katika Marko 6, Marko 8. Petro akamwambia Yesu, sema wewe ni Kristo wa Mungu. Watu wachache sana wanamkiri Yesu kwamba ndiye Kristo. Dakika mbili tu baadaye Yesu anamwambia sasa tunaenda Yerusalemu na naenda kuteswa. Petro akasema mzee usiteswe. Tuko yani tukupigania. Hasha yasikupate. Yesu akasema rudi nyuma shetani wewe. Mtu mkuu kabisa kuliko wote unafikiri naweza kusema Petro. Yesu anamwambia wewe shetani. Petro hakugombana wala kusema nimeshambuliwa. Huyu mhubiri hana hekima. Hapana. Petro alisema asante Yesu. Mimi nishasema na nitarudia. Mungu akiniambia au nikisoma neno nikagundua linaniita mpumbavu nitamwambia asante Kristo Yesu. Kuitwa mpumbavu nitaona sasa. Paulo anasema mimi nafurahia dhoruba, misiba, matatizo, udhia, shida. Ndio furaha ya Paulo. Ndio kina Petro ndio watumishi wa kweli wa Mungu. Ndio maneno anayosema mimi, Yesu anasema mimi anayenifurahia ni yule mtu anayesikia neno, asikiapo neno langu na kutetemeka. Ni nani anatetemeka neno? Mungu anasema usifanye uasherati. Leo hii makanisa kwake ni kama bora hata mtoto mdogo akilia unaweza ukamhurumia yani kilio cha mtoto mdogo ukakisikia ukaenda kumhudumia. Yesu anaongea watu wanaona kama vile kama mjinga fulani. Sasa ndivyo ilivyo. Neno la Mungu inaonekana ni shutumu, ni bure kabisa. Unamwambia mtu Biblia anasema hivi, anasema wote Biblia ni nini bwana? Hivi leo hii kuna wengine wanakuambia miaka yote ulimwengu wa sasa hivi wa sasa na teknolojia karne ya 21 kuna mtu bado anaamini maneno haya. Watu ni moja, ni kumi, ni mabilioni ya binadamu. Katika bilioni 7 nafikiri bilioni 7 na 6 na nusu zote. Yamkini. Mungu anasema mimi ndo tuliona katika Isaya 61 tukaisoma sambamba na Luka 4:18. Anasema nimetumwa kuwahubiria maskini habari njema. Maskini ndiye ana uwezo wa kutetemeka na kulisikia neno la Mungu. Leo hata tukiishia hapa, huu ujumbe unatutosha. Lazima kwa kweli naomba na ninaomba wewe unayesikiliza kutoka mbali, wewe ulio karibu, una muda wote ukisikia habari ya neno la Mungu la kweli. Alafu sasa la ajabu, watu wanataka wasikie neno la Mungu ila hawataki kusikia lile la kweli. Wanataka wakisikia wasikie la uongo. Haina tofauti na Isaya 30 mstari wa 10 anasema tuhubirini maneno laini laini, tuambieni injili idanganyayo danganyayo. Inapatikana pia katika tulisoma hata katika Warumi 16 16 19. Tuambieni, anasema maneno ya kujipendekeza pendekeza.
Unasikia mtu anaitwa si ndo Daniel Mgogo. Kale kabinti kakapita kanatembea, kanatikisa hivi, kanatikisa hivi, nikakaona kwa kijana akatamani. Yaani unakuta anahubiri uzinzi mbele kwenye hicho anachokiita madhabahu. Ili ni neno. Watu wanakuambia amina baba. Amina sana, asante baba. Watu wanataka kusikia, waambie neno la Mungu. Waambie kujikana. Ambie kulisikia neno la Mungu. Ambie kusoma neno la Mungu sura kwa sura, mstari wa kwanza mpaka unafunga mlango wa mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mpaka mlango wa 66 leo. Ukae mwaka mzima unakuja kila wiki mara moja sura moja moja moja. Watu tutaona kama umechanganyikiwa yani. Unaenda kusikiliza maneno ya Mungu. Mungu anasema sasa hao ndio wanaowatafuta mimi. Anasema mstari wa tatu, anatoka kwenye habari za hekalu analolilinganisha sasa na neno lake. Anasema ni mara mia msiwe ndani ya hekalu na majengo, muwe hata kama mko chini ya mti mnasikiliza neno langu. Ndiyo ujumbe wa mstari wa kwanza ya pili. Kwamba majengo sio muhimu, muhimu ni kweli ya Mungu. Neno la Mungu. Bila kujalisha unalisikilizia wapi. Kama utapanda mti ukalisikiliza huko huko sawa, mtu ameumba yeye mwenyewe. Kama utakaa chini ya mti, kile kivuli ni kizuri sometimes kuliko chini ya mabati yaliyotengenezwa na mwanadamu. Sasa anatoka pale anaingia kwenye habari za sadaka. Anasema mstari wa 3. Miongoni mwa vitu ambavyo makanisa ya leo yameweka mbele, ukiacha ule ushetani ambao umejificha, lakini vitu vinavyotokeza katika vinywa vya wahubiri na ibada na huduma yenyewe vikubwa sana ni mambo ya majengo, kumjengea Mungu, kumwimbia Mungu, kumfanyia vitu pamoja na kutoa sadaka. Mungu anasema mstari wa 3. Je, hivi vitu Mungu havitaki? Hapana, Mungu sio kusema kwamba havitaki. Lakini visiwe vya kwanza, visiwe vya pili, yamkini viwe vya mwisho, lakini viwepo. Anasema mstari, na alishasema katika Mathayo 23:23. Anasema msiache hayo, lakini ya muhimu ni haya. Mstari wa 3 anasema yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu, na yeye atoaye dhabihu ya mwanakondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa, na yeye atoaye matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe, na yeye afukizaye uvumba ni kama yeye abarikie sanamu. Naam, wamezichagua njia zao wenyewe. Wewe tuishie hapa kwanza. Mungu hivi vitu vyote anavyosema vya wanyama, anasema kumchinja ng'ombe, kutoa damu ya kondoo, na nini, vyote hivyo vya hizo ni kafara ambazo zilikuwa zimeandikwa kwenye mipango ya Mungu kama ilivyoandikwa sadaka. Lakini anasema katika mazingira haya mmelikataa neno langu, mnataka kwenda kuwekeza katika kujenga majengo ambayo kwanza mimi sitoshi humo. Anasema sasa mnajenga majengo humo ndio mnakuja kutoa sadaka yenu na makafara ambayo ilikuwa ni sehemu ya kazi ya Mungu, lakini wanageuza. Anasema kwanza osha kikombe ndani. Hakuna maana kwamba kikombe nje kisioshwe. Hapana, anasema kiosheni nje, lakini sio muhimu, anza na ndani. Sasa anasema yule mnapoweka mbele kuchinja, anasema kuchinja mnyama ng'ombe ni sawa na mtu amuaye mtu. Yaani ni kitu cha ajabu sana. Yaani maanake kwenye hizo ibada, kwenye hayo makanisa, na ndio makanisa yanayotawala dunia ya leo na ibada zote na imani zote. Anasema unapoleta sadaka zako na kafara zako kwangu naliona ni kama umeua mtu. Manake nitakuadhibu, nitakutupa kwenye jehanamu ya moto kwa sadaka ulioniletea. Kwa sababu ukimua mtu mbele ya Mungu unauawa. Anasema mwenye kuua mtu auawe na yeye. Ndio sheria ya Mungu. Asipokufa leo atakufa kwenye mauti ya milele ya baadaye, ya pili. Lakini Mungu haachi dhambi isilipwe. Anasema mnaniletea sadaka, mnaniulia ng'ombe na vinono. Anasema katika Isaya mlango wa kwanza, anasema haya mafuta mlioniletea wanyama na vitu gani? Anasema mimi vinanikinai, sivihitaji, na nyimbo zenu sizihitaji, na kila kitu, kwa sababu hamlitaki kusikia neno. Leo vita vya imani, tofauti za imani, watu wanapo mwabudu Mungu nje ya utaratibu, nje ya mapenzi ya Mungu, ni matatizo yote yanaanzia katika neno la Mungu. Basi hayaji kwenye maombi kwamba jamani watu hawaombi kabisa. Hapana.
Mungu anasema hivyo. Anasema maombi yenu siyataki. Watu hawanitolei sadaka. Anasema sadaka zenu sizitaki. Watu hawajanijengea hata nyumba hawajafanya. Anasema nyumba zenu sizitaki. Watu hawaniimbii nyimbo na kunisifu. Wewe Bwana Bwana anakaa katika sifa. Anasema nyimbo zenu ni mnanipigia kelele. Tushasoma katika Amos. Tushasoma sehemu nyingi nyingi nyingi. Lakini anasema muda wote nataka mlisikie neno langu. Leo hii utagombana na watu kwa vitu vyote, lakini cha msingi kabisa ni kuweka kulisikia neno la Mungu, ndipo mtakapogombana. So unaweza kuwa na marafiki wa Kristo wazuri tu wengi, lakini ukishaweka neno mbele la neno la Mungu kaliweka mbele, tayari umetengeneza maadui. Lakini unaambia twende mbele tukamwimbie Mungu. Leo sijui tunaenda kurekodi, tunaenda kumwimbia Mungu, tumsifu Bwana. Sijui tuvae na sare nzuri tumpendeze Bwana Bwana Bwana. Mtaendeana vizuri tu. Weka neno la Mungu. Umechokoza wanadamu. Mungu ndicho anachosema. Na hata wakisikia maneno bado watashikilia hapo hapo, wataendelea ndio. Mungu amesema lakini hatutaki kusikia. Ndicho anachofanya. Anaendelea. Sasa ngoja niwaambie vitu ajabu. Niwape mfano. Huu mstari tuliosoma ni mstari mzuri sana wa kujifunza kulisoma neno la Mungu katika muktadha Mungu aliyoumaanisha. Kuna watu sasa hivi nitagusa kidogo na kabla kwa sababu muda ni kidogo unaenda. Kuna watu, kuna vitu vinaitwa haki za haki mbalimbali, haki za wanyama, haki za watoto, haki za wanawake, haki za walemavu, haki za binadamu, haki. Sasa tuguse za wanyama. Haki za wanyama pia ni mafundisho ya kishetani. Wanaenda wanasoma mstari anasema yeye amchinjaye ng'ombe ni sawa na mtu amuaye mtu. Ni nusu. Mungu alikuwa anajenga hoja kwamba sadaka zenu mnazoniletea ukiua ng'ombe ukaniletea na kuhesabu kama mtu aliyeua mtu kwa sababu umefanya kwa mpango wako sio kwa jinsi ninavyotaka. Hutaki kusikia sauti yangu. Lakini watu wanasoma kile kipande tu, unaona Isaya 66 mstari wa 3, haki za wanyama, Mungu anasema yeye anayeua ng'ombe ni sawa na mtu anayeua mtu. Sicho Mungu alichokuwa anamaanisha. Alitoa kama mfano kwamba sijui tunaelewana kwa habari hiyo jamani. Au nirudie nifafanue zaidi. Ni kitu ajabu. Ni sehemu nzuri sana ya kujifunza kujua madhara ya kuisoma Biblia nje ya muktadha wa Mungu, nje ya lengo la Mungu anachonena katika jambo hilo. Na kwa taarifa yako, muda wote Biblia ya Mungu huwa inaongea neno moja, iko sawa. Kuna watu anaweza hata anahubiri vitu vizuri lakini akataka kutofautisha Mungu anachosema sehemu moja, anasema yani Mungu anasema katika jambo hili na hili, anasema chagua moja wapo. Hapana, hayo maneno ya Mungu ukiona hayafanani ujue mimi na wewe tunaosoma ndio hatuelewi. Sauti ya Mungu ni hii moja. Mungu anaweza akasema ufanye hiki alafu baadaye akasema usifanye. Inaweza ikatokea anaposema kila jambo na wakati wake. Mungu anaweza akasema kwenye msiba naomba mlie. Lakini kwenye kipindi cha furaha naomba mfurahi. Haina maana kwamba Mungu muda wote anasema chagueni nataka muda wote mkae mnalia, hapana. Sasa kuna wakati pia neno la Mungu linategemea mazingira aliyoyaadhimisha yeye, lakini sivyo jinsi ambavyo wanadamu wanataka kuitafsiri. Ndio nawaambia unaona sasa Mungu anasema usiue mnyama, ana haki za wanyama kwa sababu yeye auaye ng'ombe ni sawa na mtu auaye anayemuua mwanadamu. Ndivyo watu wanavyoihubiri Biblia. Na wananukuu Isaya, wananukuu vitabu vya Mungu. Lakini hapo sitakaa sana, twende mbele. Mstari wa 3, mstari mrefu. Naendelea. Mstari wa 3 mwishoni unasema, anaendelea mstari wa 3 unapoishia karibu na mstari wa 4 anasema hivi. Sasa hawa watu wanafanya vitu vyao, wanaleta sadaka, wanafanya, lakini mimi naziona ni mbaya. Anasema ni sawa mtu anayeniletea damu ni sawa na mtu anayeleta damu ya nguruwe. Kwenye Agano la Kale, kwa makusudi ya Mungu, nguruwe ilikuwa ni ishara ya unajisi. Lakini je, ni kuna vitu vya ishara, anasema ni kivuli. Ni kama Mungu alivyoleta kitu kama tohara. Haina maana kwamba mtu ukisha tahiriwa mpaka leo Utakuwa sasa ndio umekuwa mtu wa Mungu. Hapana, Mungu alileta kama picha tu. Sasa nyakati hizo za Agano la Kale ambazo zimekuja kujazwa kutimilizwa katika Yesu Kristo, kutoa nguruwe ilikuwa ni yani watu walikuwa na uwezo wa kuuana hata kijiji kizima kugusa tu nguruwe peke yake. Sema sasa kwenda kuitoa mbele ya madhabahu ya Mungu. Sasa anasema nyie mnaponiletea kondoo na damu sijui ya kondoo kwangu naiona ni kama machukizo yasiyokuwa ya kawaida. Ndio anaendelea mfano wa yale maneno. Anasema ni sawa na mtu anayeleta mbwa. Yaani umpelekee hata leo umpelekee Mungu nyama ya mbwa. Ndio mfano wake. Hizi watu wanaoweka mbele sadaka ndio maana ya somo la leo. Ukaenda nje ya neno la Mungu. Hutaki kusikia sauti ya Mungu. Hutaki kusikia sura ya kwanza. Hapo mwanzo kulikuwa neno. Na sura ya mwisho tazama anaja upesi. Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Humo kote Mungu anataka kila neno ulisikie, nilisikie, tuliishi, tulikubali. Kama ni gumu tujifunze mpaka tutakapoliweza, lakini sio kulikataa. Anasema ukisha kuwa nje ya hiyo kukubali kila neno la Mungu. Sasa kila neno la Mungu lina pumzi ya Bwana. Na tuliwahi kufundisha hilo somo hapa katikati. Anasema ukisha kwenda ukaanza kupangua hili silitaki, hili ni la Mungu, hili. Anasema kwangu unakuwa sasa ni kama ni mtu hata ukiniletea sadaka unakuwa ni sana na mtu anayeniletea sadaka ya anayechinja mbwa na kuniletea sadaka ya nyama ya mbwa. Anayevunja shingo ya mbwa. Kuvunja shingo maana yake ni kumchinja mbwa. Ndicho maana yake. Lakini utaliambia kanisa gani nje ya hizo sadaka zao? Mbona mtagombana sana? Ndicho wanachokitaka. Na of course sicho wanachokitaka kwa maana kwamba anakitaka ni namna ya kujificha nyuma ya kumsikiliza Mungu. Wanatafuta njia nyingine. Ndio anasema mstari wa 3 unapoisha anasema wamezichagua njia zao wenyewe na nafsi zao za furahia machukizo yao. Leo hii makanisa yamechagua vitu vyao vyenyewe vya kumtumikia Mungu. Utajuaje kwamba amechagua vitu vyao vya kumtumikia Mungu? Kwa sababu hawataki kusikia sauti ya Mungu anasema katika neno lake. Wao wanatafuta vitu vingi vyote lakini mradi visitoke kwenye neno la Mungu. Niambie ni kanisa gani linaweza kuchukua kitabu cha Isaya, leo tuko mlango wa 66, wakasoma sura moja kwa sura moja, sura moja kwa sura, mwaka ukaisha bado wanaendelea kusoma hilo neno la Mungu. Hapana, hawawezi. Kwa sababu neno la Mungu ni zito. Hawatalikubali. Lakini sema bana tumefunga, tunafanya nini, tunafanya nini? Anasema wamechagua njia zao. Kama ukiona una hudumu mbele ya Mungu, hujasoma neno lote la Mungu, ujue umechagua njia yako. Ndio maana yake. Kwa sababu mpaka usikie Mungu anasema katika neno lake lote, ndipo ujue makusudi ya Mungu. Wengine wanakuambia nimelala usiku nikaoteshwa. Mashetani wanaotesha zaidi kuliko Mungu. Mungu neno lake ameliandika. Petro anasema sisi tulikuwa na Yesu Kristo mlimani tukamwona anageuka, tukaona kila kitu, lakini anasema tunalo neno la ushuhuda lililoandikwa ndilo zito kuliko hata yale maono tuliona tulipokuwa pamoja na Yesu Kristo. Ndicho alicho anamaanisha katika Petro wa kwanza mlango wa pili nadhani pale. Tusha kusoma mstari. Tuendelee mbele. Anasema mstari wa 4 anasema mimi nami, sasa si wamechagua njia zao. Anasema mstari anasema mimi nami nitachagua mapigo yao. Nitaleta hofu zao juu yao kwa sababu nilipoita hawakuitika, niliponena hawakusikia, bali walifanya yaliyo maovu machoni pangu na kuyachagua nisiyo yafurahia. Mungu aseme waziwazi mara ngapi? Mungu aseme mara ngapi? Mungu Bwana anakubariki. Mungu anatupenda sana. Mungu anasema nitakwenda kuwachagulia mapigo. Leo hii mpinga Kristo anakuja kuiangamiza dunia. Na baada ya hapo Mungu ataleta sasa baada ya dhiki kuu ya mpinga Kristo ikiwa na jibu watu wasiotaka kusikia sauti ya Mungu, wa Kristo especially, sasa Mungu anakuja kushughulika sasa na wale wasio wa Kristo waliokuwa wanatembea sasa na mpinga Kristo. Sasa mpinga Kristo atakuwa anapambana na Kristo. Mradi tu waliookoka. Wao wanamjua vizuri Yesu hawamjui, ndio atakuwa anapambana nao. Lakini na dunia ya kawaida itapigwa. Dhiki yake itapigwa vile vile. Ni kama kwenye vita. Lakini baada ya hapo sasa tutakuja na mapigo ya Mungu. Mungu anasema sasa ndo naenda analeta kitu kinaitwa ghadhabu ya Mungu, the wrath of God.
Watu wanasema unaona sasa huyu anaongea vitu ambavyo sio vizuri, neno la Mungu haliko. Kitabu chote nenda kakifungue cha Ufunuo kuanzia mlango wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, mlango wa 11, anatuliza kidogo mlango wa 12, anaanza wa 13 tena na endelea kutaja mapigo, wa 14 na mapigo, wa 15 mapigo, wa 16 mapigo, wa 17 mapigo, wa 18 mapigo, wa 19 mapigo, wa 20 hukumu, wa 21 Mungu anatengeneza mbingu mpya na nchi mpya. Basi. Oh, huyu mtu anaongea vitu vibaya. Muulize Mungu aliyeleta vitabu vyake. Ningekuwa hivi vitabu ningekuwa na vihubiri kwa jinsi ya kibinadamu ningetafuta maneno matamu sana ya sukari sukari, lakini sasa kwa sababu mimi ni nani? Nitasema yale ya Mungu na namuomba nisaidie na sitayanena kwa jinsi yangu. Tuendelee mbele. Anasema haya maneno Mungu ana muda wote, Biblia karibu iko wazi. Muda wote watu anasema watu walipokataa kuisikia sauti ya Mungu, tushaiona mara nyingi anasema na mimi nitawakataa. Ukitaka kuanza kutafuta maandiko yanayofanana na haya utatafuta Biblia nzima. Ngoja tafuta sehemu moja tu. Kwa kweli nitatafuta sehemu moja tu. Nani anaijua? Maalum kabisa. Wa Mithali mlango wa kwanza mstari wa 24 anasema na hii sitaifafanua kwa sababu imejiandika waziwazi. Yaani ni kuisoma tu na kuichukua ilivyo. Huhitaji maelezo. Anasema mstari wa 24 Mithali moja iko wazi anasema kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa. Mungu anaita nini kwenye neno lake? Unadhani Mungu anakuja anasema, "Eh, hey, nyie vijana njoni hapa?" Hapana. Anaita katika neno lake. Anasema kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa. Nimeunyosha mkono wangu asiuangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu. Nitadhihaki hofu yenu ifikapo, hofu yenu ifikapo kama tufani na msiba wenu ifikapo kama kisulisuli. Dhiki na taabu zitakapowafikia ndipo watakaponiita lakini sitasikia. Watanitafuta kwa bidii wasinione, kwa kuwa walichukia maarifa wala hawakuchagua kumcha Bwana. Kumcha Bwana ni neno la Mungu. Hawakuchagua kumcha Bwana. Walienda kwa mashauri yao, wanavyojisikia kumwimbia Mungu nyimbo zao, wanaenda wanachukua nyimbo za dunia ndombolo, wanazipachika maneno ya Mungu, wanasema tunamwimbia Mungu. Ndio Biblia imemwambia. Hapana, anasema nyimbo zenu mniimbie kwa tenzi za rohoni na zaburi na nyimbo, sio ngoma na kunengua. Na viduku na miregezo na una mango ya unusu uchi. Tunamsifu Bwana. Njooni wote vitambaa juu tumsifu Mungu. Puzi. Nasema ndipo atakaponiita lakini sitaisikia. Mstari wa 28 watanitafuta kwa bidii wasinione kwa kuwa walichukia maarifa wala hawakuchagua kumcha Bwana, hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote. Yaani neno la Mungu. Neno la Mungu ni maonyo karibu kila sehemu. Mstari wa 30 anasema kwa hiyo watakula matunda njia yao. Yaani ukishachagua njia yako unapata matokeo yake. Anasema watashiba mashauri yao wenyewe. Maana kurudi nyuma kwao wajiganga wajinga watakutawaua. Mungu anasema usipolijua neno langu ni ujinga. Nilikuwa nimeandaa sehemu nyingine. Mimi nilikuwa nimeandaa Isaya 56:11, sina muda wa kuisoma. Isaya Ezekiel 36:17. Hebu tuende kwenye Ezekiel 36:17 hapa. Ni Ezekiel 36:17. Hizo Isaya kwa sababu tulishasoma ni hatuna muda kwa kweli wa kusoma kila kitu. Maandiko ya Mungu na kuna Zakaria 11, Zakaria 7:11 samahani na kuendelea. Mstari wa Ezekiel 36 imesema 17 anasema hivi: mwanadamu, nyumba ya Israeli walipokaa katika nchi yao wenyewe waliitia uchafu kwa njia yao, kwa matendo yao, njia yao mbele zangu ilikuwa kama uchafu wa mwanamke wakati wa kutengwa kwake. Anamaanisha gani? Kwanza Mungu kaandika maandiko. Oh, inaonekana huyu mtu ni mbaguzi. Hapana, kilichoandikwa tutakisoma. Huyu inaonekana. Hapana, Mungu anasema watu walienda kwenye njia zao, kwangu walikuwa ni kama ni uchafu siku za kutengwa kwa mwanamke. Na sehemu nyingi nyingine. Tutaendelea mbele, maana mistari hii ni mingi kwa kweli. Na sasa nitaanza kuchambua baadhi kwa sababu hizi hoja nyingine tutakutana nazo huko mbele ya safari. Anasema mstari wa 5 anasema lisikilizeni neno la Bwana ninyi mtetemekao kwa sababu ya neno lake.
Ile hoja tuliyoanza nayo Mungu anaisisitiza tena, anairudia tena. Anasema nyie mnaotetemeka mnaposikia neno la Mungu, mnatetemeka, mnalihofu neno la Mungu. Muda wote anasema lazima mtu anayemhofu Mungu, mcha Mungu. Kumcha Mungu ni kuhofu njia zake. Lakini kuna watu wengine wanakuambia yani Mungu kwake ni kama mtoto mchanga kwake. Ukisikia neno kwanza kulihofu neno la Mungu ni pale ambapo usifanye hivi, hufanye. Leo hii makanisa ya Wakristo karibu wote ndio wazinifu kuliko dunia. Tunamcha Mungu. Bwana tunakuogopa. Tupige magoti tumheshimu Mungu. Mungu anasema pana, mnaniheshimu kwa kulisikia neno langu na kulitii, ndiko kulicha neno la Mungu. Sio kufanya wengine wanafika mpaka madhabahuni wanalala chini, wanainama, wanafanya nini? Wakitoka pale ni kukimbizana katika uzinzi na uasherati na uchafu na makemwi machafu kuliko ya dunia ya Wakristo. Mungu anasema lisikieni neno langu ninyi mnaotetemeka kwa sababu neno lake. Ndugu zenu wawachukia. Ndugu ni mtu ambaye ni wa imani moja kibiblia. Ndugu, a brother, brotherhood. Ni mtu wa imani, mtu aliyeokoka, mtu Mkristo. Biblia inasema, anasema wawachukia walio watupa kwa ajili ya jina langu. Anasema yani ndugu zenu, yani hapa Mungu anaongea makundi mawili. Kuna watu wanaomcha Mungu, wanatetemeka neno la Mungu walisikia. Yamkini mimi na wewe tuko hapa. Alafu kuna watu wengine nao wanaitwa ndugu ni wa Mungu lakini wanawachukia hawa kwa sababu tofauti yao ni hawa wanalitaka neno la Mungu, hawa wanalikataa neno la Mungu lakini wote wanataka kujifanya wote ni wa Mungu. Mungu anasema hivi, wawachukia ninyi waliowatupa kwa ajili ya jina langu wamesema. Wanasema hivi, na atukuzwe Bwana. Bwana asifiwe sana. Tu Mungu awabariki sana na wapenda wote nini? Sehemu nyingine anasema nimeokoka na mpenda Yesu. Anasema watasema atukuzwe Yesu. Mungu watamuinua kinywa. Sema watu hawa wananiabudu bure kinywani, mioyoni mwangu hasimo. Mioyoni mwao simo. Anasema Isaya huyu na Yesu anarudia maandiko katika Mathayo 15. Anasema na watasema na atukuzwe Bwana tupate kuiona furaha yenu lakini watatahayarika. Anasema hatima hao watu wanaojifanya ni Wakristo na ndio walio wengi hawataki kusikia neno la Mungu. Wakisikia mtu anayehofu na neno la Mungu na kutemka wanamchukia. Anasema hao watu watakuja kutahayarika. Hayarika ni kuaibika, ni kuteseka, ni kuumia, ni kuadhibiwa, ni kuhukumiwa. Maneno kama hayo. Mstari wa 6 anasema sasa mstari wa 6 mpaka wa 8 ngoja ni usome. Kuna mafundisho ambayo ya direct na ambayo ni ya kiroho zaidi, ya rohoni kama anasema literal interpretation, yani mambo kama unavyoona. Tusome pale anasema sauti ya fujo itokayo mjini, sauti itokayo hekaluni, sauti ya Bwana awalipae adui zake adhabu. Unaona? Anaendelea anasema kabla hajaona utungu alizaa, kabla ya maumivu yake hajampata alizaa mtoto mwanaume. Muda wote ukisikia alizaa mtoto mwanaume unaongelea habari za Yesu Kristo. Ni nani alisikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Yesu Kristo alipokuja anasema yani ujio wa Yesu Kristo, kuzaliwa kwa Yesu Kristo ilikuwa ni kuzaliwa kwa taifa jipya la Mungu. Anasema yani inawezekana Yesu kuzaliwa kwa Yesu kunazaa dunia nzima ya watu waliomwamini Yesu Kristo. Sasa picha nayo unaiona anaiunganisha kwamba analeta mtoto wa mwanaume kuja kuleta hukumu katika haya matukio tuliyokuwa tunayaona huku mbele. Hawa watu wasiotaka kusikia sauti ya Mungu ambao atakuja kuwatahayarisha na hawa ambao wanamsikiza Mungu anakuja kuwatetea. Ndicho anasema hiyo mistari yote mpaka mstari wa 9. Jamani naomba kwa hapa niishie hapa. Ina maana nyingi nyingine ya ndani. Mungu akitupa neema tukuje kuyasoma. Tena mstari wa 9. Anasema je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe, asema Bwana. Mimi nizalishe je, nifunge tumbo, asema Bwana Mungu. Yaani hapa kuna maana. Maana ya moja kwa moja ya kwanza Mungu anasema kuzaa, mimi ndio niweza wapa watu uzao. Leo hii katika vitu vinavyoitesa dunia kwa namna pande zote, kulia na kushoto, ni uzao. Wengine wanatafuta watoto ikiwezekana hata wawaibe. Mungu anasema je, mimi ndiye nakupa baraka ya uzao na nini? Hutaki kufika sehemu fulani ukawakosa, mimi ndo nitakupa. Lakini upande wa pili watu wanafanya bidii, wanalala maabara namna ya kuzuia uzazi. Lakini Kwa Mungu. Huu upande wa pili ni wa kishetani. Sasa Mungu anasema mimi ninayetoa baraka ya kuzalisha, ndio naruhusu mtu azae watoto, pate uzao. Je, ni nyime mtu uzao mtu labda nitafutaye ni. Lazima hiyo baraka mimi ninayetoa nitaiachilia. Lakini anaiunganisha na kuzaliwa kwa Yesu Kristo na huku kuleta amani ya dunia ya watu waaminio Mungu, sio amani ya wote. Kwa hiyo ni swala la uzao unaokuja kuleta faida kwa mwanadamu, lakini kuja kuleta pia ustakaso kwa dhambi za dunia. Sasa hapo tutapacha kidogo, panahitaji ni itakiwa yani ni sehemu ya kusoma maandiko na kulinganisha mengi mengine. Tutaishia hapo. Tutaenda mstari wa 10. Mstari wa 10, mistari ni mingi hii. Kuanzia mstari wa 10 anasema furahini pamoja na Yerusalemu, shangilieni kwa ajili yake ninyi nyote mpendao, furahini pamoja naye kwa furaha, ninyi nyote mlao kwa ajili yake, mpate kunyonya na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake, mpate kukama kufurahiwa kwa wingi wa utukufu wake. Maana tazama Bwana asema hivi, nitamwelekezea amani kama mto na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho, nanyi mtapata kunyonya, mtabebwa na juu ya magoti mtabembelezwa. Maneno kama haya ndiyo wanayapenda watu wa dunia. Kana kwamba ndivyo tunaenjoy maisha hivi. Mungu yuko pamoja nasi. Hapana, Mungu muda wote anapoongelea furahini pamoja na Yerusalemu, furahini na Mungu akiwa anaokoa watu wake na wafurahisha na watetea anafanya nini? Anakuwa anaongelea katika zile nyakati za mwisho. Wakati Yesu Kristo anatawala miaka 1000 na maisha baada ya hapo. Mbingu mpya, nchi mpya, Yerusalemu mpya. Nicho muda unaweza anasema unaona sasa Mungu anasema tufurahi na Yerusalemu. Yerusalemu leo hii ukienda hata kuna ni makao makuu ya kila dini ya uongo duniani. Kuna misikiti ile mikubwa inaitwa msikiti wa Al-Aqsa. Uko hapo hapo kwa kunakoitwa Yerusalemu. Watu waliomkataa Yesu. Kuna hekalu la Wayahudi. Wanako masinagogi madogo madogo ndio inaenda kujengwa sasa ile hekalu kubwa. Kuna makanisa ya Kikatoliki tunayo kuona video na nini za pale na vitu vyote. Sio Yerusalemu hii. Mungu anasema Yerusalemu ya sasa. Sitaenda huko tushasema. Kwenye Ufunuo 11:8 anasema Yerusalemu wa sasa kwa jinsi ya rohoni anavyoiona kirohoni. Yerusalemu ya sasa iliyoko hapo Mashariki ya Kati ya watu waliomkataa Yesu, anasema damu yake iwe juu yetu na hatumtaki, hatuna mfalme, mfalme wetu ni mwanadamu anaitwa Kaisari. Yerusalemu hiyo sasa iliyo ambayo watu wanasema twende Yerusalemu tukapate baraka za Mungu, nchi takatifu. Mungu anasema kule ni Sodoma, Gomora na Egypt, Misri. Twende. Nini? Watu wanataka wanaenda soma wanachotaka ili kusudi waamini wanachotaka. Wanasoma wanachotaka kuaminisha wanachotaka na kujidanganya kwa kitambo tu. Ni kwa kitambo tu. Watazama anayekuja hata kawii na sababu yake kwa mkono wake. Kwa hiyo ni kujidanganya. Anasema mstari wa 12 anasema maana Bwana anasema hivi, tazama nitamwelekezea amani kama mto na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho. Anasema nanyi mtapata kunyonya na mstari wa 13 anasema mfano wa 13 anasema mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji ndivyo nitakavyowafariji ninyi, nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu. Nanyi mtaona na mioyo yenu itafurahi na mifupa yenu itastawi kama majani mabichi, na mkono wa Bwana utajulikana waelekea au watumishi wake, naye atawaonea adui zake ghadhabu. Maana Bwana atakuja na moto na magari yake ya vita. Mungu sasa anaona kwamba anasema Mungu yani anaongelea watu waliomcha Mungu, waliolisikia sauti ya Mungu, waliookolewa na Mungu. Mungu anasema watakuwa na Mungu katika Yerusalemu. Atarudia huko sasa katika mlima wake mtakatifu. Anasema ndipo atakapowafariji, anasema ni mfano wa mama anavyomfariji mwanae. By the way, leo hii naomba tuseme ukweli, tuwa challenge wakina mama. Wao ni wakubwa, wao ni wadogo. Hilo sehemu kuna matatizo makubwa lazima tutakuwa tunagusa mara nyingi sana. Sasa hivi sio akina mama wengi walio tayari kujali kuwafariji watoto wao. Kabisa. Labda yamkini akina mama mlio hapa wakubwa. Siwezi nikawasemea, naamini mko sawa. Lakini kwenye kizazi cha leo mtu kuwa mama mtoto wengi tu. Yaani yuko tayari amzae mtoto leo hii, Amtupe akalelewe na chochote na yoyote yule, alafu aende akajitafutie makazi kazi zake akafanye. Nasema ukweli, nasema uongo? Ni wachache ni wengi? Kimsingi ni kama ni wote. Lakini Mungu alitegemea mtu ukiwa mama. Yaani ni kuku. Kuku anamzidi mwanadamu huruma kwa watoto wake. Kuku. Uongo. Kati ya kuku kwa mnyama hayawani, gusa kifaranga cha kuku. Kuku yuko tayari kulalia vimayai vyake mpaka vitoto anaenda anaisha kabisa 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 ili kusudi vitoto vyake vipate joto mwishoni mwishoni vizaliwe alafu atembee navyo. Anaenda mpaka ananyonyoka. Leo hii anachofanya tu kwa sababu uwezo ukamtungia kwenye labda friji au sehemu, atamtungia tumboni. Akishamtupa tu chini wamemalizana. Anaenda kutafuta vitu vyake. Mtoto atajilea huko. Ikisumbua sana atatafuta hela, atampeleka kakae boarding. Akiwa hata na miaka 2. Atampeleka daycare, atanyweshwa uji na mtu asiyemjua. Alafu uniambie kwamba Mungu, jamani, kuna watu ninawaonea hapa. Sionee mwanadamu. Tungeweza kwenda katika kitabu cha Maombolezo. Anasema twende tungeweza kwenda kwenye Maombolezo. Jamani, wakina mama wakubwa wafundisheni wadogo. Hata hivyo hawatawasikia. Mungu anamwambia Ezekiel, anasema nendeni mkawaambia hawa ndugu zangu wa Israeli. Waambie hivi, lakini ni kutimiza wajibu tu kusudi siku ya kuhukumiwa wasije wakasema Bwana hatukujua. Anasema Ezekiel nenda kawaambie. Nenda kawaambie. Ila na kuhakikisha hawatakusikia, usije kutoka hapo umekasirika. Mimi nakutuma tu kutimiza wajibu. Najua hawatakusikia. Lakini akina mama, wewe ulioko mbali unanisikia, wewe ulioko hapa na hata kina baba yote yule, waambieni Mungu anamtegemea mama amlee mtoto wake, ikiwezekana asikie ile joto lake. Sio wengi. Kazi zao ni muhimu zaidi. Saluni ni muhimu zaidi. Safari ni muhimu zaidi. Elimu ni muhimu zaidi. Vitu vyote ambavyo vimetengenezwa na wanadamu, lakini vile vya Mungu kwao ndivyo visivyofaa. Biblia inasema uzao ni thawabu ya Mungu. Na kitu alichokupa Mungu kama thawabu, anasema msiwape mbwa. Leo hii watu wanakosa watoto kwa sababu Mungu anasema msiwape mbwa kitu kilicho kitakatifu, wala nguruwe msiwape roho zenu asije akageuka. Mungu anaona nisikupe baraka kwa sababu utazikanyaga kanyaga. Mtoto ni baraka. Hii watu wanalenga kuzaa Ufaransa, watu wastani wa kuzaa sasa hivi watoto wastani wa familia ya Kifaransa sasa hivi naenda kuzaa 0.9 mtoto. Yaani mtoto mmoja hatimii wastani. Ikipanda sana ni 1.5. Sasa sijui utamzaaje 1.5. Na ndio mapigo na mahesabu yanayopigwa duniani. Jamani, hapo tunasema mpaka asubuhi. Tutakuja kuligusa kama somo au kama mtiririko wa masomo mengi. Bado tuna muda mrefu sana. Tunaweza kuhubiri mwaka 2030. Hakuna shida, bado Mungu ataendelea kusema. Kwa hiyo inaendelea, nasema mstari wa 16 anasema kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili kwa moto. Nani? Mistari inayofuata yote kwa ajili ya muda. Sasa tu muda umeenda. Mungu anaongelea jinsi atakavyohukumu watu waovu, watu wasiotaka kumsikia Mungu, kimsingi wasiookoka. Kwa sababu habari zote zinaanzia katika kuokoka na kuliamini jina la Yesu Kristo. Anasema atawapeleka, anasema lakini pia anasema hao waliookoka atawatuma katika nchi za mbali mpaka Tarshishi na Puli, mstari ule wa 18 na Tarshishi na Puli, 19, na Ludi huko kote anasema, angalia 19 anasema nami nitaweka ishara kati yao, nami nitawatuma hao waliookoka kwa mataifa. Mtu akishaokoka anakutuma kwa mataifa. Mungu anasema nendeni ulimwenguni kote. Maneno haya ndiyo yalimo katika Injili za Yesu Kristo zote na hata katika Matendo ya Mitume, Agano Jipya. Anasema ukishaokoka nendeni kwa mataifa. Ndicho Mungu anatuambia. Ndio sababu karibu kila siku lazima tupeleke Injili kwa mataifa. Anasema, anataja maeneo tu, hii ni lugha ya picha, ni pote. Anasema Tarshishi ni maeneo ya Spain, Kijiografia wakati huo wanadamu walikuwa hawajawa wengi kwenye uso wa dunia. Maeneo ya Spain ndio yalikuwa kama sehemu ya mwisho kabisa ya magharibi ya kutokea kwenye ulimwengu wakati ule. Mataifa kama sijui Brazil, Marekani, Latin America hayakuwa na binadamu. Hawaonekani kwenye Biblia, kwa hiyo hawapo. Walikuja kwenda baadaye. Baada ya wanadamu kuongezeka kwenye uso wa dunia. Sasa wanakuja kupungua. Kwa hiyo anaendelea kwa mfano tusome mstari hapa, naanza kuokota mistari michache michache kusudi ituambie ile sura Mungu anaongea ni. Mstari wa 20 anasema nao watawaleta ndugu zenu wote kutoka mataifa yote kuwa sadaka kwa Bwana juu ya farasi na katika magari na katika machera na juu ya nyumba. Mungu anasema hawa waliookoka watakaopeleka injili wataleta watu watakaofika kwa Bwana kuja kuwa furaha sadaka. Unajua Mungu anasema itoeni miili yenu iwe sadaka, iwe dhabihu. Yaani mtu akishaokoka akaisikia sauti ya Mungu, kwa Mungu ni sadaka na ndiyo sadaka inayokubaliwa na Mungu. Ndicho anachosema kwenye hii mistari. Mstari wa 21 anasema na baadhi ya hao nitawatwaa kuwa makuhani na Walawi. Mungu anasema humu atajitwalia waliookoka baadhi ya hao, sio wote. Wengine wataokoka watabaki hivyo hivyo. Wengine watakuwa watazaa matunda, wengine 30, wengine 60, wengine 100. Anasema sasa miongoni mwao watakuwa sasa ndio makuhani, ndio watakao kuwa sasa ndio viongozi wengine, sio kuongoza kupata mamlaka, ndio watakao kuwa wanalihudumia taifa la Mungu. Na ukiwa unakuwa a minister ndo waziri, maana yake ni mtumishi lakini ni mtu mkubwa, mtu mwenye kuheshimiwa. Waziri na anaheshimiwa kwa Mungu, hao ndo makuhani, ndo mawaziri, ndo watu wakubwa, lakini kwa jinsi ya rohoni, kwa jinsi ya Mungu, kwa jinsi ya taifa jipya la Mungu, kwenye wokovu, kwenye siku za mwisho, kwenye ufalme wa miaka 1000 Yesu Kristo na mbingu mpya na nchi mpya na Yerusalemu mpya. Anasema mstari ule wa 22, ukitaka kujua kwamba alikuwa anaongelea, haongelei Yerusalemu ya sasa au nyakati za nyakati hizi, anasema zile za baadaye baada ya ufunuo, nyakati za ufunuo zile. Mstari wa 22 anasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Mungu anasema nitaumba mbingu mpya. Hii habari tumekuwa tunasoma mara nyingi. Soma kwenye Ufunuo 21 inaanzia mstari wa kwanza, anasema nami nikaona mbingu mpya na nchi mpya na Yerusalemu mpya. Petro anasema angalia nyakati nitaumba mbingu mpya. Tulisoma katika milango ya mwisho mwisho ya Isaya karibu yote 60, 61, 62 mbingu mpya na ndizo nyakati Mungu anazoongelea. Lakini leo utaambiwa twende Yerusalemu. Mungu anasema Yerusalemu ya sasa tuibariki, tuwabariki wa Israeli. Mungu anasema Waisraeli, anasema tazama, nilitamani tuguse, twende katika, tusiondoke bila kugusa mstari. Twende katika Mathayo 21 43. Mathayo 21. Mungu anachosema kwamba haongelei Yerusalemu ya sasa. Na kwa nini ni hatari sana kuweka mbele Uyahudi na Usayuni na Yerusalemu ya sasa katika huduma ya kimungu? Ni kwa sababu pale ndio njia inayopeleka kwa mpinga Kristo. Ni sehemu ya kugonga mara nyingi mara nyingi, hata kama tulishahubiri tuirudie tena, na kwa sababu Biblia pia inaisoma mara nyingi mara nyingi na si lazima. Kwa hiyo twende kwenye Mathayo 21:43, Biblia inasema hivi. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda. Mungu alikuwa anasema watu waliookoka wenye kuleta matunda kwa Mungu. Anasema ilikuwa ni habari ndefu. Mungu Yesu alikuwa anahojiana na Wayahudi wa wakati wake, watu wa dini, watu wa wakati ule, taifa lile. Akawapa mfano wa mtu aliyejenga shamba, aliyelima shamba, akajenga shinikizo, akaweka minara, akawapangisha wakulima nini na nini. Baadaye akatuma walete matunda watumwa wake ambao ndo makuhani na manabii wa kweli wa Mungu, wakawaua nini. Baadaye akasema akawatuma mtoto mwanae wa pekee ambao ndo Yesu Kristo. Anasema akauliza, akasema sasa hawa wakulima waliofanya maovu yote haya, Mungu anasema huyo mkulima amini wafanyakazi wale. Anasema yule mwenye shamba atawafanya nini? Wakasema atawaangamiza kabisa. Akasema ni sawa kabisa. Akasema na ninyi ndivyo ilivyo. Mungu atawanyang'anya ufalme, na aliwanyang'anya ile siku Yesu Kristo alipokufa, wakamuua, wakasema hatumtaki Yesu Kristo, tunamtaka mwanadamu. Wanasema ufalme wenu umeondolewa, umepelekwa kwa taifa lingine ambao ndio Wakristo waliookoka, wasio na nchi moja, wasio na dunia, ni watu wote wa dunia nzima waliomwamini Yesu Kristo kwa kuliamini jina la Yesu Kristo moyoni na kulikiri kwa kinywa na mkina kulisikia neno lake kwa undani wote. Katika kufunga nitagusa mstari ule wa 21. Huu mstari wa 23 huwa wa Sabato, ni waseme kwa moja kwa moja waziwazi. Wanautumia, unaona sasa kwenye mbingu mpya na nchi mpya Tutakuwa tunatunza sabato. Mungu hajasema, Mungu amesema kutoka mwezi mpya mpaka mwezi mpya, kutoka sabato mpaka sabato ni vipimo vya kupima muda. Sabato ni siku ya sita. Haina maana kuabudu. Neno sabato haina maana ya kuabudu, haina maana kuishika siku. Sabato ni maana yake 7 ndio inazaa saba. Sabato saba. Kutoka siku mpaka siku. Ni kama vile kusema kutoka Jumapili mpaka Jumapili. Kutoka mwezi mpaka mwezi, kutoka mwaka mpaka mwaka. Lakini wanasema unaona tutakuwa tunashika. Mungu hajasema hizo habari. Yesu ndiye alikuwa mtu wa kwanza anasema sabato ni mimi mwenyewe. Mimi ndio Bwana wa sabato. Nyinyi mnashikaje sabato wakati mimi niko hapa? Mara nyingi sana. Kwa hiyo wanautumiaga unaona sasa, lakini ni mahubiri ya uongo. Ukitaka kwenye Biblia, ukitaka kuzini, Biblia itakuruhusu. Ukiitafuta. Ukitaka kulewa, walevi wana mistari yao ya kuwatosha tu. Wanao wahubiri sio wanawake ambao Mungu amesema kwamba mwanamke simpe mamlaka ya kuhubiri popote pale kwenye madhabahu. Watatafuta mistari yao, wataisingizia singizia, watatafuta tafutiza, baadaye watatengeneza mahubiri yao, watayashika, wataendelea. Mungu anasema sisi nimechukizwa. Mstari wa mwisho kabisa wa kufunga, mstari wa 20 anasema hivi. Mstari wa tutasoma na Marko, mstari wa anasema hivi: nao watatoka nje na kuitazama mizoga ya watu walioniasi. Maana funza wao hata kufa wala moto wao hautazimika, nao watakuwa chukizo machoni pa wote wenye mwili. Haya maneno twende tukatafute katika Marko 9:44. Sijui kama una bahati Marko 9:44, huo mstari kama una bahati utakuta kwenye Biblia yako ya Kiswahili. Tayari huo mstari umeshaanza kuondolewa kwenye Biblia zilizo nyingi. Kwa hiyo kama bado upo, ujue Biblia yako kidogo ni ya nyuma kidogo, lakini hizi za sasa umeshaanza kufutwa. Marko 9:44 Biblia inasema Marko mlango wa 9 mstari wa 44 Biblia inasema hivi. Mimi ya kwangu umeshaweka kwenye yale mabano ya square. Wa kwako ukoje? Marko 9:44 haujapigwa mabano?
Bado 40 au na mabano.
Hauna mabano? Aha, jiandae. Matoleo sasa ukiona mabano tu ujue unaenda kuondoka. Na unaofuata 40 na mwingine 46 nao na mabano. 46 haina mabano.
Na mabano.
Hiyo Biblia za matoleo sasa hivi maana yake mistari haipo tena. Kwenye NIV, New International Version ambayo inatumika na dunia nzima ya watu wanaoongea Kiingereza, hayo mistari tayari NIV za miaka hii ya 2010 na kitu yameshaondoa tayari. Wanatoka 43 wanaruka mpaka 45 wanaenda 47. 44 wamefuta, 46 wamefuta. 44 Biblia inasema hivi. 44 Biblia inasema hivi. Hiyo ambayo imeshapigwa mabano. Anasema ambamo humo funza wao hawafi wala moto hauzimiki. Turudi nyuma katika Isaya mlango wa mwisho 66 24 anasema mwishoni pale anasema wala moto wao hauzimiki, nao anasema maana funza wao hawafi wala moto wao hauzimiki. Unaona ni maneno hayo hayo. Yesu Kristo mwenyewe Mungu katika mwili anaisoma Biblia, anamsoma Isaya, anamuelewa, anatumia maneno ya Isaya mara nyingi, karibu anaitumia Musa, anamtumia kila sehemu. Ndiyo anakuja anatumia kuhubiri yeye mwenyewe katika Marko. Sisi ni nani tuikataa Isaya? Sisi ni nani tuikatae Samueli wa kwanza tutakayoanza wiki ijayo Mungu akitupa neema. Sisi ni nani tukatae Biblia ya Mungu? Mistari yake yote ya Mungu Yesu. Yesu alisema, je, hamkupata kusoma siku ya kwanza Mungu alipomuumba mtu mke na mtu mume, anasema watakuwa mwili mmoja. Anasema aliwaunganisha wanadamu na Mungu aliwaunganisha Mungu wanadamu asiwatenganishe. Mungu akisoma, Yesu akihubiri kwenye kutokea mlango wa kwanza wa sura ya kwanza ya Biblia ya kwanza kabisa. Lakini leo nawaambia tuko kwenye karne ya 21, tuendane na ulimwengu wa sasa hivi. Yesu mwenyewe anachukua mstari wa siku ya kwanza ya uumbaji. Anaisoma Isaya, anasema hao watu hapa naongelea hukumu ya. Anasema moto wao utakao wa. Leo utaambiwa kwa mfano kuna imani ya nyingi tu za mashahidi wa Yehova pamoja na hao wanaoitwa wa Sabato. Wanasema moto wa Mungu utachoma watu, wataungua, watakuwa majivu, utaishia hapo hizo habari. Unaungua kidogo unaisha. Kama unaungulia kwenye nyumba. Hapana, Biblia inasema moto huu wao utaendelea kuwachoma, hautazimika milele na milele na milele. Anasema nafunza hawafi. Manake utasoma katika Ufunuo kwamba wakati wa mateso kwa kuna nge Anasema nge wako kama farasi. Watakuwa wanakuja wanatoboa watu. Wanawatobolea kwenye moto. Nge wao hawafi. Nini kasema katika Ufunuo nafikiri 9 na kwenye 16. Utakuta kuna viumbe vinavyoishi kwenye moto vinaongezea moto ukali kutoboa na kuumiza watu, lakini wenyewe havifi. Kwa hiyo hawa ufunza wako kwenye moto hawafi, wanacho na watu hawafi by the way. Ndicho kilichoandikwa eti. Na kiko kwenye Injili kwenye agano la kale limeshapita wakati. Jamani, tutaishia hapa. Mungu awabariki sana, Mungu alibariki neno lake. Na huu ndio mwisho wa kitabu cha Isaya tulichokipitia kwa muda sasa zaidi ya mwaka mzima. Ni furaha yetu kumaliza na kuhitimu. Tumshukuru Mungu kwa yote. Baba, tunakushukuru kwa kila jambo, kwa kila wema wako Mungu uliotufunika nao. Umetuongoza, tumemaliza kitabu hiki. Tutaenda katika kitabu kingine ambacho tutatuongoza, tutaendelea kunena na sisi mfalme. Mbariki kila mmoja aliyejihudhurisha, mbariki anayetufuatilia kutoka mbali. Bariki kazi yako Mungu, tuhurumie, tusamehe. Baba, sio watakatifu kwa maana ya matendo yetu, tunakuwa watakatifu kwa sababu Mungu umetufunika kwa vazi la haki la wokovu la Yesu Kristo. Mungu, tunakushukuru kwa damu yako uliyomwaga kwa ajili ya wote walio tayari kukuchagua, kukupokea, kupokea wokovu wako. Mungu, asante kwa kila jambo. Baraka zako Mungu zikambatane na sisi. Asante kwa yote. Mungu, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba kupokea. Amen.
Amen.